Okay, tuje kwenye hii elliptical. Elliptical nayo kazi yake ni vile vile tu. Unaweza ukishachagua unakuja una select sehemu unayoitaka, then ila kabla hujaenda kwenye edit file, ndio maana haionekani hata yenyewe kwa sababu huja create new layer. Usha create new layer ndio unakuja kwenye edit file, unachagua rangi unayotaka, kama ni foreground maana ni rangi hii ya mbele, then unaweka okay. Ukishaweka okay inakuja. Kwa hiyo kuna njia nyingine ya kudeselect kama usipokuja hapa au usipo control D au command D, hapa hapa ambako ulipo kwenye hii marquee tool, bonyeza hapa na undo, control alt Z, unabonyeza hapa kokote, yani control alt Z au unabonyeza katikati control alt Z na undo, ili nikuoneshe tena. Kwa unaweza ukaja kwenye select ukadeselect au ka control kwenye keyboard control plus D au command plus D kwa watu wa Mac, au ukaja ukabonyeza hapa au hapa popote. Baada ya kumaliza unakuja kwenye move tool ili uweze kuimove na kuipeleka sehemu nyingine. Kuidelete unakuja kwenye, unachagua, unaiselect hii layer unataka kudelete, unakuja hapo una delete kwenye hii, au una right click una delete, au unabonyeza delete kwenye keyboard. Kwa kuna njia nyingi za kufanya. Kitu kingine cha kuongezea kwenye hii marquee tool ni kuonesha, vipo vingi, ila wakati tunaendelea kufanya tutakuwa tunaelekezana. Kwa mfano nimechukua hii marquee tool ya duara nikachora hapa ili upate duara kamili bila kuyumba. Kwa mfano nikichora inaenda hivi, unaweza ukaipeleka hivi, ukaipeleka hivi, ukapeleka vyovyote unavyotaka wewe, ili duara libaki kuwa duara nyuzi zile 360. Unabonyeza shift kwenye keyboard afu unachora, duara linakuwa limejiweka vizuri, yani bila shida. Kwa hiyo ili kupata duara zuri kabisa bila kupinda, bila kuwa kama yai, shift kwenye keyboard alafu chora.